Gavana George Natembeya sisi ndio tulimchagua, na kama kuna shida walete kwa wazee tuongee, lakini maneno ya kutangaza kwamba wanataka kumuimpeach, hiyo kitu tunakemea na ishindwe.
Ishindwe.
Hiyo kitu ishindwe.
Ishindwe.
Na tuko mahali ambapo wazee wanakaa wakifanya mambo ya kimila. Kama wewe ni MCA umeshindwa kutengeneza wadi yako, watu wako wanakufa njaa, watu wako watoto hawasomi, na unatafuta pesa ya kumuimpeach gavana. Leo sisi tuko tumesimama mahali patakatifu pa wazee, na tunasema neno hili ya kwamba yako yameisha, usiseme utaendelea, na tumekupa wiki moja uje kwa wazee uombe msamaha.
Sisi kama wazee wa Trans Nzoia, nimeona sisi mbeleni tulikuwa na upendo na tungali tuna upendo, sababu tumekawa viti kwa kabila zote ambazo ziko Trans Nzoia. Kwa hivyo hatutaki maneno ingine yoyote ikusakuse rais, nini, president wetu wa jimbo kama Patrick, nani, na George Natembeya. Sisi ndio tulimchagua. Na mtu akikusakusa yeye anakusa wazee wa Trans Nzoia pamoja na watu wa Trans Nzoia, anatusarau sisi Waluhya kabisa. Kama Wabukusu, anatusarau kabisa. Hiyo kumupandua hiyo sisi hatuwezi kukubali hata kidogo. Tutawapandua wale wanataka kupandua gavana wetu. Tutawapandua hawa. Sisi wananchi tutaamuka na maandamano katika Trans Nzoia hii tuwapandue.
Na tunaona viongozi, leaders wengine wanatoka nchi zingine, sehemu zao, wanakuja kumangamanga hapa Trans Nzoia na kuleta vitina na kuleta chuki kati ya watu wetu. Viongozi kama hao wanatakikana wabaki kwao, au wakija hapa tuongee, tuseme, tukule na waende. Ni aibu kubwa mimi kama ningekuwa president, wakati Chungwa alitusi gavana wetu akisema, "Shame on, shame on you." Kama mimi ningekuwa president, siku hiyo hiyo Chungwa angefutwa awache kazi. Na MCA ambaye alipata kura 2,000 anaweza kuimpeach mtu kama gavana ambaye alipata kura 200,000 na kitu? Hiyo inawezekana? Kwa hivyo mambo ya impeachment itolewe, ifutwe, sisi tukae kama Wanakenya.
Hiyo ikitoka sasa. Na chui pia imefungiwa hivi. Sasa inakimbianga mahali.
Usiongeange wakati. Mama akhubwata eliolu, wenya khundereresa stress.
Ni future abe kakhabe kari. Babayilila sa bakhabeho ta.
Liye Bukebe, yaani mwalimu ni mwalimu wali Wakabi. Uno mwalimu.
Enya
Nibakhamanyile ta bari.